Juzi ni wakati nazunguka kwenye shule za msingi na sekondari, nimebaini mambo yafuatayo ambayo nataka afisa elimu mkoa sasa uyafuatilie kwa karibu sana. Pamoja na juhudi zenu nyingi mnazozifanya, lakini huenda tunakwamishwa na baadhi ya walimu ambao sio waaminifu. Wanachelewa kufika kazini, hawafiki kazini, wanaondoka kabla ya muda wa kazi kuisha. Nimeliona hili. Nimefika kwenye shule mbili tatu, nimekagua daftari la mahudhurio ya walimu. Unakuta shule ina walimu 45. Kwa muda wa wiki moja, walimu ambao wamekuwa wakifika ile saa inayotakiwa kazini wanafika walimu 18, 10, 19, wamezidi sana katika shule yenye walimu 40 na kitu. Sehemu nyingine kuna walimu 30 na kitu wanaofika asubuhi saa 1:30 na wamesaini pale ni nusu. Nikaingia kukagua sasa saa 9 waliopo kazini, nusu ya wale 18 ndio wapo maofisini. Eneo hili nadhani ndio chanzo cha kushuka kwa kiwango cha elimu kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo nakuagiza afisa elimu mkoa, hili swala silitaki kulisikia tena. Na shule hizo nitakupa majina na walimu niliwaambia waniletee maelezo, wale ambao hawakuwepo siku hiyo kazini na niliowakuta wamesaini kwenye vitabu alafu wameondoka kabla ya saa ya kazi kuisha. Wakurugenzi, nawataka mkafuatilie hili ili mkoa wetu tunyanyuke kiukweli kwenye swala la elimu. Kwa hiyo afisa elimu, fuatilia, chukua hatua. Walimu wakuu ambao wanaleta uzembe huu wa makusudi, badilisha, chukua wengine. Badilisheni mahali mtu ambapo hafanyi kazi inayotakiwa, badilisha, tuletee sisi hapa mkoa, tutabadilisha tu. Watumishi wa serikali sehemu zingine hawalali hata usingizi, wengine wanalala tu, anaamka muda anaotaka kwenda kazini, anatoka kazini muda anaotaka, wakati Mheshimiwa Rais wa nchi hii halali hata usingizi. Sasa tunaotegemea watuletee ma scientist, watuletee ma engineer, watuletee ma pilot, wanachelewa kufika kazini, wanaondoka kazini muda wanaotaka. Hiki hakikubaliki na kutaka ulifuatilie, na wakurugenzi, kwa sababu ni eneo lenu, mfuatilie. Wanaokiuka wachukuliwe hatua. Mimi nitapita kukagua. Nitapenda nikifika kwenye ile shule, ni wakati nakagua ile daftari la mahudhurio la walimu, nikute pia afisa elimu amepita, afisa elimu wilaya amepita, na mkurugenzi na wewe umepita. Mkipita kwenye shule mnasaini yale madaftari ya mahudhurio ya walimu. Na ukifika pale cheki na wangapi wamesaini wapo kazini. Halmashauri itakayokuwa haijakamilisha madawati na madarasa mwezi wa 12 Christmas tunakula kwenye kujenga madarasa na madawati. Mbozi, hongera sana. Najua mtakwenda Christmas. Mmenielewa? Asante sana. Baada ya kusema hayo, naomba nikamilishe zoezi la kuwakabidhi. Hongereni sana. Mungu ahongera sana.
Kwa kipekee kabisa tukushukuru sana kama idara, lakini pia kama sehemu ya wanufaika kwa jitihada zako kubwa ambazo umezifanya katika kupunguza upungufu mkubwa wa madawati kwa shule za msingi. Kwamba katika jitihada zako umeamua kutuzawadia madawati katika shule tatu kwenye halmashauri tatu. Kwa hili niseme kwamba kama idara pia na wakurugenzi tuelekeza tulifuatilie kuona kama hili jambo lipo, na kama lipo ni kosa kubwa. Unajua sisi kwa mkoa wetu tuna namna mbili za mahudhurio ya walimu. Kwa sekondari masomo yanakwisha saa 8:30.
Kwa tunatarajia asiwepo mwalimu wa kuondoka kituoni kabla ya saa 8:30, kwa sababu anaanza saa 1:30 mpaka saa 8:30. Lakini kwa upande wa primary huwa kule kuna double session, kwa maana kwamba wanaingia darasani asubuhi saa 2, wakifika saa 6:20 wanapumzika, wanaingia saa 8 mpaka saa 9:40. Kwa sasa kama mwalimu akaondoka wa sekondari kabla ya saa 4:30 ni kosa kubwa, na kama yuko wa shule ya msingi akaondoka shuleni kabla ya saa 9:40 ama saa 10 kasoro dakika 20 ni kosa kubwa. Kwa hili niseme kwamba tumesikia maelekezo ya mkuu wa mkoa, ni lazima tufanye ufuatiliaji.